Benki hii kwa mwaka jana iliweza pia kusaidika au kufaidika na ubunifu mbalimbali ambao benki ilifanya kwenye huduma zake za uzalishaji ambazo tumekuwa tukizitoa sokoni mara kadhaa. Na moja ya hizo huduma ambazo tulikuwa tukizitoa ni pamoja na nyinyi ni mashuhuda, tumekwenda mpaka mitaani, tumeungana na wamachinga ambao wamekuwa ni wateja wazuri, ingawaje kwa macho na ukifikiria kwa mbali wanasema ni wateja hatarishi, lakini sisi tunasema ni wateja rafiki, na amekuwa ni moja ya nguzo kubwa ya benki. Kwa mwaka jana peke yake tumeweza kutoa mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa wamachinga ambao tumewanufaisha zaidi ya wamachinga 2500. Sasa hiyo yote ilichangia kuongeza kipato cha benki yetu. Lakini pia benki hii imebuni njia za teknolojia mbalimbali ambazo mwaka jana na miaka yote tunaendelea kuziboresha. Mojawapo ilikuwa ni wakala. Tumeanzisha wakala ambao wako very stable, very strong, na sasa hivi tumefikisha mawakala zaidi ya 1200 nchi zaidi ya mikoa 12 ya Tanzania, lakini zaidi ya 90% ya hao mawakala wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kuhakikishia wateja wetu kwamba tunawajali na tunakaribia kuwafikia kila hatua. Na pia umeona benki hii iko ikikua kuongeza matawi kila wakati, na mwaka jana tuongeza tawi kufika matawi 4, na mwaka huu pia tuna mpango huu wa kuongeza tena matawi. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo kwamba benki inazidi kuimarika. Kwa mwaka huu tuna mpango kuongeza tawi kule Mbagala, ambalo muda mwafaka ukifika basi tutakuja pia kuambia, lakini malengo yetu ni kuongeza hilo tawi kabla ya mwezi wa 4 ya mwaka huu. Kwa yote hayo ni kwa sababu benki inafanya vizuri na ikiwa katika njia madhubuti ya kuelekea kuwa benki ya kitaifa. Kwa hiyo ni mpango na mikakati ya benki kuifanya sasa ifike hatua ya kuwa benki ya kitaifa ili tutoe huduma mbalimbali au tutoe huduma zetu zote za kibenki katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Na hiyo sasa inakaribia kufika kwa sababu mtaji wa benki umeendelea kukua kila itwapo leo. Kwa leo hii mtaji wa benki umefikia karibu shilingi bilioni 16 kutoka shilingi bilioni 4 za mwaka 2013. Kwa kukua na kuongezeka kwa mtaji wa benki kunaonyesha uimara wa benki katika kazi zake. Na kupitia hiyo basi ni njia nyeupe kwetu kwenda kuwa benki ya kitaifa muda si mrefu sana. Kwa hiyo benki imefanya mambo yote hayo kwa sababu tunatamani wateja wetu wasipate shida wakati benki ipo. Lakini mwaka huu pia ni mwaka wa vijana na wamama. Tunaanzisha products maalum, financing the youth and women, ambao ni nguzo kubwa ya uchumi mahali pote. Na tunajua wamama ni wachakachaji sana, ni wafanya biashara wengi ni wamama, na ukiangalia wamama sasa hivi wanashika uchumi na wameimarika sana katika kutafuta uchumi na kufanya mambo mengi ya kiuchumi. Kwa benki imedhamiria, haina maana kwamba wababa tumewacha, hapana. Bado wababa wapo, ni wameshika muhimili huo, lakini tunatamani tuwe na huduma maalum, product maalum kwa ajili ya wamama, lakini pia vijana ambao ni wengi ambao wanamaliza kwenye shule wanafikiria kutafuta ajira, na sasa hivi mindset ya vijana lazima ibadilike, iende kujitegemea, kuanzisha vitega uchumi. Na benki ina mfumo huo wa kusaidia vijana. Kwanza tunawafundisha vijana namna ya kujitegemea, namna ya kufanya biashara na namna ya kuendesha mikopo yao ambayo wanapewa na benki, lakini pia tunawawezesha kwa kuwapa mitaji ambayo itawafanya waendeshe maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo tunatamani mwaka huu benki performance yake ya benki itakuwa zaidi sasa ya mara mbili ambayo tulifanya mwaka jana. Kwa kama mwaka jana tulipata 1.3 billion, tunatamani na mwaka huu iwe mara mbili au zaidi ya hizo, ambazo tunaiona njia ikiwa nyeupe kwa sababu ushirikiano upo mkubwa kati ya benki na wateja, lakini pia kwa sababu ya mfumo sahihi ambayo nchi yetu imeiweka kwa kuongoza na kuimarisha uchumi wa taifa. Lakini pia Benki Kuu ya Tanzania ambayo ni msimamizi mkubwa wa sekta ya fedha, naye pia ameweka mifumo yake mizuri ambayo inaisupport financial inclusion katika nchi yetu ya Tanzania.